Asante.
Sasa tunaenda kuita baba yao. Ule jamaa alidhulumiwa sana na wale wakora.
Haya, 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 haya. Watu wa Eldoret, habari? Watu wa Eldoret, mumepokea salamu kutoka Kiambu? Mumepokea salamu za Kiambu? Andũ aitũ nĩ mwetĩkĩra ngeithi kuma Kiambu. Sasa mimi nataka mjue kitu moja. Sisi watu ya Kiambu, wajinga waliisha Kiambu. Sisi ni wajanja. Tuko na sababu kama tano ile inafanya sisi tuingie kwa UDA ambaye inaongozwa na sisi wote, kinara wetu akiwa deputy president. Na tunataka huyu Chief Hustler akuwe rais wa Kenya kwa sababu ya kitu moja. Kitu ya kwanza, sisi watu wa Kiambu tunashukuru yeye sana kwa sababu yeye ndiye alifanya Uhuru akuwe rais mara mbili, na Uhuru ni kijana wetu. Alafu kitu ingine, maendeleo ile hata tumeona kutoka serikali ya Uhuru na deputy rais ikuje, imeletwa na huyu Hustler, maendeleo yote ile tumeona huko Kiambu. Alafu kitu ingine, siku ile huyu Hustler alikuwa waziri wa agriculture. Mkumbuke aliangusha bei ya fertilizer kutoka 6,000 ikakuja mpaka chini, na watu wote wakafaidika, na watu wa Kiambu walifaidika. Na saa hii kwa sababu tunataka mfanyikazi, tunaangalia ni nani anaweza saidia nchi hii. Mkiangalia uchumi imekwisha, watu ya Kiambu na Nairobi wa Kikuyu biashara zao zimeanguka. Yule peke yake anaweza amusha biashara ni huyu Hustler ako hapa. Na mimi niwaambie, kabla ya handshake, kabla ya Raila akuja na uganga wake, serikali ilikuwa inaendelea vizuri sana. Lakini sasa ile alikuja Uhuru akaanza kupiga watu wote. Akaanza na mimi huko Kiambu, akanitoa kwa ofisi, tukawekelewa makesi magavana wale wote walikuwa pande ya deputy president. Na mimi nataka niwaambie hivi, vile walitufanya, alafu juzi mumeona wameshika Itumbi, wamegonga gonga Itumbi, wamefinya makende yake. Na mimi nataka niwaambie, sisi watu wa mlima wa Kenya, hata wakitufinya makende, watupige na viboko bila suruali, watufanya nini wakiwa na Uhuru na Matiang'i na Kibicho na huyo Matiang'i, ule mtu wa DCI Bwana nani Kinoti, washikane wote na mpaka machifu. Sisi watu wa Mount Kenya hatuwezi chagua mtu anaitwa Raila Odinga, hata wakifanya nini, hata wakifanya nini. Raila hawezi chaguliwa Kiambu, Raila hawezi chaguliwa Mount Kenya, kwa sababu sisi tunajua wanataka akalinde mali ya wizi ya matajiri. Tumeona juzi Raila anasema maneno ya ufisadi. Wale watu waliiba pesa ile ya KEMSA ya wagonjwa wa COVID, mabilioni na mabilioni, hawa ndio wanazingira Raila Odinga hapo. Anasema ufisadi gani? Kwanza yeye apeleke wale waizi wa KEMSA na wa COVID, hiyo pesa yote wapelekwe kotini. Ile pesa sasa hii anafanya kampeni naye Raila Odinga, ile anachangiwa na matajiri wa Mount Kenya, hiyo pesa mingi yake ni ya wizi, na kwa hivyo hawezi sema maneno ya wizi. Msikubali tudanganywe ati ufisadi, ufisadi. Hiyo ni lugha ya kupiga deputy president wetu, na sisi tumesimama ngangari, na sisi tunataka kitu moja. Nyinyi watu wa Uasin Gishu, mjue watu ya Kiambu ni serious business. Watu wa Mount Kenya watachaguana 100%. Nyinyi mtachaguana 100%. Mtatokea wote. Mtachukua kura watu wote. Hebu nionyeshane kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tunaelekea kule Elgeyo Marakwet.
Tunaenda kuitisha Kipchumba Murkomen.